For the public consumption. Gen Man is here.
Mashabiki wamependezwa na uungwana ambao ameufanya msanii Otile Brown kwa kuhudhuria kwenye harusi ya bodyguard wake ama bouncer wake huyu aitwaye Tony, ambaye siku ya jana, yani kwenye sikukuu ya mwaka mpya, alifunga ndoa na mkewe aitwaye Kate. So Otile Brown kupitia kwenye ukurasa wa Instagram akashare moment mbalimbali ambazo zilitokea kwenye harusi ya mlinzi wake huyu, lakini kubwa ambalo limeweza kuvutia watu ni moment ambayo Otile Brown aliamua kutumbuiza kwenye sherehe hii ama harusi ya mlinzi wake. Baada ya kushare taarifa hii kwenye ukurasa wa Instagram, picha pamoja na video kama unavyo hapa, akasindikiza na caption isemayo "Love is a beautiful thing. Hongera sana kwa rafiki yangu official bouncer wangu Tommy Arms kwa harusi yako na mkeo Kate. Love always. Kila laheri, happy new year." Sasa mashabiki wakasema kwamba ni kitu positive, yani kutenga muda wake kuhudhuria kwenye hafla kama hii, lakini pia wengine kusema kwamba ameweza kuifanya siku hiyo kuweza kufana pakubwa sana kwa mlinzi wake, hasa kwa kuchukua muda wake kutumbuiza, licha kwa kuna baadhi ya watu wakuvutiwa na msanii huyu kuvalia jeans kwenye sehemu kama hii, yani maybe alitakiwa kutupia suti ama kuvaa kiheshima zaidi, lakini uvaji wake huwa t-shirt, jeans pamoja na sweta kidogo, baadhi ya watu hawajafurahishwa, lakini kwa asilimia kubwa watu wameweza kupendezwa na hiki ambacho amekifanya msanii huyu. Wana kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.